Anifanyia, anachukua mafuta hawa yanipaka. Sasa ule kile kitendo mimi nakuwa nini sijakipenda, sikitaki. Kila nikimuuliza mwenzangu ananiambia haya mafuta anapaka tu ili kwa sababu fanyaje ulainishe.
Na mambo vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Karibu tena katika mwendelezo wa visa na mikasa mbalimbali wanaokutana nayo wanadamu. Tupo na dada hapa, atajitambulisha kwa majina na atatupatia mkasa unaomsumbua katika maisha yake. Dada, habari ya saizi?
Safi.
Wema.
Wema.
Habari ya maisha?
Nashukuru Mungu salama.
Uko poa?
Yeah.
Naona uko poa na we mwenyewe unasema kuwa uko poa, ila mimi ninavyokuona umekaa kinyonge sana. Unyonge unasababishwa na nini?
Na mikasa tu ya duniani.
Okay, umetuambia kuna mambo mengi sana yanayokusibu, mengi sana yanayokusumbua. Kidogo unaweza ukatuambia na sisi tukashare na watazamaji pia.
Mambo yananisumbua ni ya kinyumba, mimi na mwenzangu.
Wewe na mwenzio mnasumbuana kinyumba. Kinyumba gani? Kigorofa au imekaa vipi hiyo?
Yaani ni unyumba wa ndani, mambo ya ndani yenye kimapenzi.
Haya mapenzi yenu ya ndani yamekaa vipi labda? Maana kuna watazamaji wanatamani kujua ilikuwaje na kwa nini msumbuane. Unaweza ukasimulia kidogo? Si poa.
Na naishi na mtu wangu. Yeye anapenda sana kwenye tukiwa tunafanya tendo letu, huwa yeye anapenda sana mambo. Unajua tena mambo yale ya kwamparange, mambo ya nyuma nyuma. Asa kila nikienda geto kwake nakuta kuna mafuta, kuna nini. Kwao nikimuuliza sehemu anakuwa anijibu hivi, ananijibu vile. Kuna siku nimeenda kulala kwake nikaona huo mchezo anataka nifanyie, anachukua mafuta hawa yanipaka. Sasa ule kile kitendo mimi nakuwa nini sijakipenda, sikitaki. Kila nikimuuliza mwenzangu ananiambia haya mafuta anapaka tu ili kwa sababu fanyaje ulainishe. Lakini mimi kile kitendo sijakitaka, nikaa nachunguza huku na huku, ndo naambiwa na marafiki zangu. Anaambia mume wako ana mtindo huu na huu, ana tabia mbaya, kazi yake kufanyaje? Kwa nini wasichana, kazi yake kuwageuza wasichana. Mimi sijafuatilia wala nini, nikaa nafanya tu mambo yangu. Kuchunguza chunguza, kweli kile kitendo anacho. Nikimwambia yeye mwenyewe huwa anakataa. Kila nikimwambia anakataa. Siku hiyo mwenyewe alikuwa anataka kunifanyia, ndo hapo tukaanza kugombana.
Yaani ni mume wako lakini? Au ni mshikaji tu, alikuwa mshikaji wako?
Ni mshikaji wangu bado kwenye uchumba tupo.
Na huo uchumba wenu wazazi wanafahamu?
Wanafahamu, ndo wanaanza kufahamu, lakini mwanzo walikuwa hawafahamu vizuri kwa sababu sasa hivi ndo kashaanza kujitambulisha tambulisha.
Na katika hayo mahusiano yenu yana muda gani labda?
Na kama miaka 2 hivi.
Miaka miwili. Miaka miwili hapo si kwenu mna watoto wangapi labda?
Na mtoto naye mmoja.
Ni wa kwake.
Wa kwake?
Sio kwamba umemsingizia.
Hapana, wa kwake.
Sasa mpaka mnafikia hatua ya kupata mtoto na mnamlea na mpaka amekuwa, ina maana kwamba mnapokuwa katika mahusiano kwa muda wote huo, ina maana huo mchezo hajawahi kuufanya hata siku moja.
Kwangu mimi hajawahi kufanya, lakini sasa hivi ndo anaanza kujionyesha onyesha. Nilikuwa nasikiaga tu huko nje kwamba ana kitendo hiki na kitendo hiki. Mpaka tumejaliwa tumepata mtoto hajawahi kunifanyia kwa kitendo. Lakini sasa hivi mtoto kashakuwa mkubwa, ndio hivyo vitendo unaanza kuviona ndani.
Sasa na kwa jinsi hiyo hali inavyokuwa hivyo na kwa wewe unavyokuwa hivyo, vipi sasa? Kuna hatua zipi ambazo ulizichukua baada ya kuona kabisa kwamba mbona huu mchezo ambao mimi anaofanya sio mzuri sana kwangu? Kuna hatua zozote ambazo ulichukua?
Hatua ya kwanza ni tuligombana, nikakaa na vumilia vumilia siku mbili tatu, nikaondoka zangu nikaenda kukaa zangu nyumbani kwetu. Akaja akaniomba msamaha, akaisha, sasa hivi tumerudiana tena.
Kumbe saizi mmerudiana. Mligombana kwa hicho hicho kitu au kuna sababu nyingine ambayo ilisababisha mkagombana na mpaka ukaamua kuondoka nyumbani?
Tuligombana kwa hiko hiko kitu kwa sababu alikuwa ananilazimisha sana, mimi hiko kitendo nikasikipendi.
Na tunafahamu kuwa mtu akilala usiku bana anaweza akalala, unajua usingizi ni sawa na nusu kufa. Haujai kulala ukasikia bahati mbaya unasikia mbona imezama, ilikuwaje siku hiyo?
Hapana.
Hamna. Kwa hiyo nataka kuniambia jamaa alishindwa kabisa yani.
Hapa kwangu alishindwa, hajawahi. Hajawahi.
Kwa hiyo baada ya kusolve sasa haya matatizo na mkawa mmemaliza, ilikuwaje hali ya hapo na mnaishije sasa? Kwa sababu unasema urudi nyumbani na mkaja mkasolve matatizo yakaisha. Kwa mnaishije sasa mpaka saizi?
Sasa hivi tunaishi hivyo hivyo, lakini akitaka kile kitendo hapana, mimi simpatii, lakini nje huko ndo nasikia kwamba ndo tabia yake kuwafanyia wasichana iko kitendo.
Kwa hiyo bado anataka.
Anataka lakini sijai kumpa. Sijai kumpa.
Bana, sasa sijaelewa hapo. Kwa nini anaamua kwenda nje? Na nje stories zinajulikana kwamba jamaa anapenda sana. Sasa hii imekaa vipi kwako wewe? Haoni kama inakuchafulia picha wewe mwenyewe, inakuchafua image yako, na pia hata wao wenyewe kule nje watu wanakutazama wanajua kabisa kwamba huyu tayari, au hakuna picha yote ambayo umeipata?
Nazipata picha story nyingi tu, ananiambia huyu tayari kitendo hiki anafanywa na mume wake kwa sababu yeye ndo kazi yake kuwafanya huko nje, lakini hapana, mimi sijawahi kufanya, namkatalia. Ugomvi ukianza anaenda kutafuta wasichana huko mtaani, anawafanya, wanaendelea. Mimi kwangu sijawahi, na iko kitendo sikipendi. Ndio maana nikatafuta media waje kunisaidia.
Lakini nje ya hilo tatizo tunaweza tukasema ana matatizo mengine ambayo labda unaweza ukasema kwamba ukiachana na haya, mpenzi wangu mimi ana hili na hili, kwa hiyo ana vitu vingi ambavyo mimi vinasababisha mimi simuelewi kabisa.
Yaani tatizo lake hilo na la wanawake tu, uchelewaji wa nyumbani, siku nyingine anaweza kukaa siku mbili, siku tatu asirudi, starehe yani ndo nyingi kwake.
Ana maisha mazuri sana.
Maisha nayo ya kawaida sio sana, ya kupata kipato chake cha 200 300 anacho.
Sasa hii imekaa vipi kwako wewe, na wewe mwenyewe unapata picha gani? Unaona kabisa kwamba huyu mwanamume anafaa kuwa na mimi?
Mi nimevumilia kwa sababu ninachokitaka yeye ananipa hela, ananipa kila kitu, lakini kuhusu kwa kitendo hapana. Ndio maana anatafuta wanawake wengine huko nje akafanya.
Na hakuna labda wazee ambao umewafuata waweze kusaidia hata ushauri wa hapa na pale kwamba jamani, mimi mume wangu anafanya hivi na hivi na hivi, labda na wao wanaweza kukushauri pia. Hakuna wazee wote ambao umewafuata, labda wazazi, rafiki, ndugu, jamaa, watu wako wa karibu namaanisha.
Nilifuata ndugu zake ambao ni wazee ni kaka zake, niliwaelezea, wakamuita wakamuelezea, lakini hajaelewa. Hiyo ni itakuwa ni huruka yake mwenyewe aliyoizoea nayo. Kila mtu nikimfuata anamuelezea, yani haelewi, yani anasema yeye ndo kashazoea hivyo tena.
Sasa huoni kama umetoboa siri na mwenyewe alijua kabisa kwamba umeenda kuambia ndugu zake?
Anajua, aliitwa. Mwanzo aliitwa hajaja, akaitwa tena hajaenda, ndugu zake wakamfuata wakamueleza, lakini hajajibu vizuri. Akajibu shoti akaondoka zake.
Bana. Kwa hiyo baada ya yeye kupata taarifa kwamba wewe umetoa siri, pale nyumbani palikalika vipi? Namaanisha alikuelewa vipi nyumbani baada ya kurudi pale?
Kulikuwa na ugomvi mkubwa sana. Tuligombana, alinipiga, mimi mwisho wa siku nikakimbia nikarudi zangu nyumbani. Nikarudi zangu nyumbani na mwanangu, mpaka leo bado nipo nyumbani, lakini yeye bado analazimisha nirudi, mimi sitaki. Kwanza sasa hivi napumzika.
Kwamba saa hizi unapumzika, lakini ukishamaliza kupumzika unarudi tena.
Hapo nitaangalia nirudi au la.
Lakini mnapendana?
Tunapendana. Yeye ananipenda, mimi nampenda. Sema ndo iko kitendo tu ambacho tunachokosana mimi na yeye.
Sasa kama mnapendana, kwa nini mambo yanakuwa ni mengi sana? Kwa nini msikae chini mkayaongea bana, hili ni tatizo? Au ni ile upendo tu wa juu juu, kwa sababu labda ana hela, anakuhudumia, anakufanyia unachokitaka wewe, na ndio maana unashindwa hata namna ya kumshauri.
Namshauri, lakini mwenzangu namshauri vizuri, nashaurika, akipata tu hela mambo yanaanza yanakuwa yanabadilika. Kwa sababu ile ni uruka yake ipo kwenye damu, ameshazoea.
Hawezi kuacha tena.
Bana mtazamaji, tupo na dada hapa. Dada akiwa anaelezea mkasa ambao kidogo nasikitisha sana. Mme wake kidogo amekuwa na mambo fulani hivi ambayo sio ni mazuri. Ninaona hii tabia saizi imekuwa ni kwa watu wengi sana. Labda dada utuambie, huu mchezo umekuwa ni wa vijana wengi sana. Vijana wengi sana wamekuwa na huu mchezo. Unaweza ukatuambia tatizo ni nini? Kwa wewe ambaye kidogo unaishi na mlengwa na umemuona, unaweza ukatuambia tatizo ni nini?
Unajua tena wasichana sasa hivi wanaoita wenyewe sijui mambo ya kwamparange ndo anapenda. Mambo ya mchanganyo, sijui kwa nini.
Kwa hiyo shida ni wasichana au shida ni sisi vijana?
Vijana wa kike na wa kiume pia wote wanapenda wa mchezo.
Sasa nataka nijue kati ya hao nani fundi, nani mtaalamu, nani anayeupenda sana huo mchezo kati ya vijana wa kike na wa kiume? Kati ya hao wawili ni nani anayependa sana huo mchezo?
Wa kiume ndo wanapenda.
Lakini kuna dada, kuna kaka mmoja aliyewahi kutusimulia kwamba amelala na dada, anashangaa hii huyu anakwepesha anapeleka kule upande wa pili. Afu dada anaulizwa vipi kulikoni? Anambia mimi nishazoea. Kwamba ni vijana wa kiume tu.
Mi naona wa kiume ndo wanapenda sana. Lakini sijajua pia wasichana wengine kama wanapenda au la, kwa sababu mi sipendi, naona mwenzangu anapenda, najua hivyo wa kiume ndo wanaupenda.
Kwa hiyo sasa unapokuwa na mume wako ndani anafanya kitu kama hicho, wewe unajisikiaje yani kwa wewe kama wewe? Unajisikiaje yani ukiona kabisa umemnyima, naye mwenyewe anahuzunika pale kwamba nimenyimwa leo. Lakini huku pengine unamruhusu au poto au unamnyima sasa akisha kuvuruga?
Huku kwingine namruhusu, nampa huku kwingine, analizika, akitaka tena ndo anataka huko nyuma, ndo ugomvi unapoanza. Tunagombana, anachukua nguo zake anavaa, anaondoka zake. Anaenda huko kutafuta wanawake wanaopenda huko nyuma.
Kwa hiyo hata kama ni usiku anaondoka.
Anaondoka, anaweza karudi asubuhi au asirudi kabisa siku mbili. Yote maisha. Mimi kwa sababu kile ninachokitaka ananiachia vizuri.